Sports Club. Mambo sawa hapa sasa. Tumesikia maneno mazuri kutoka kwa Vice President wa Young Africans Arafat Haji, na amezungumza vitu vingi. Highlights yangu mimi ni kwenye vitu viwili tu, Vice. Cha kwanza ni kuwashukuru tena kwa kipekee wadhamini wote ambao tumekuwa nao kwenye hamasa wiki hii. Sisi kama club tusingekuwa na jeuri ya kujivunia na kutamba kama si wadhamini ambao wameshiriki na sisi kwenye wiki hii ya hamasa. Tunavyosema tuna akili, tumefanikiwa, nyuma yake wako wadhamini wetu na wote tumewatoa hapa Zanzibar kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mmetuheshimisha sana, na lile tulikuwa tumeliwaza hakika limetimia kwa vitendo. Leo hii sisi kabla mechi haijaanza, kabla hatujagusa hata shilingi 10 ya tiketi, tayari klabu yetu imeingiza zaidi ya milioni 200 kwa udhamini tu. Yaani hata shilingi 100 ya tiketi hatujaigusa. Nazungumzia udhamini. Tumekusanya kiasi kikubwa cha fedha. Na mimi niwaombe jamani, shirikianeni na timu za Champions League peke yake. Msije mkaingia chaka mkaenda kushirikiana na timu ambazo rais wenyewe wa CAF hazijui, hatambui kama zinacheza. Mtaenda kuweka hela yenu mahala ambako itakuwa imepotea. Sponsor mpo hapa. Maana kingine mmetumwa mwakilishe kampuni lakini mko upande huo huo. Msipeleke hela huko. Itapotea hela yenu. Leteni hela kwenye Champions League. Mileage, rais wa CAF mwenyewe anajua kwamba hapa kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana bwana wadhamini wote ambao mmeshirikiana na sisi kwenye wiki hii, mmetuheshimisha na mmeipa thamani kubwa hii club kubwa ya Young Africans. Nimeambiwa leo idara yetu ya masoko imeandalia zawadi, si ndio bwana? Na tutawakabidhi hapa. Sasa kama ulitumwa itabidi tupokee, hakuna namna. Na sisi tutapiga picha hapa ukumbusho mwenzetu huyu. Jambo la pili ni Jumamosi ya kufyeka kichaka. Kwa hiyo nilisahau, bora umenikumbusha. Jumamosi katika vitu vya msingi ambavyo sisi kama Yanga tulikuwa tunavifukuzia kwa kasi ni kufyeka hichi kichaka cha kujifanya kwamba kuna timu eti ni bora kuliko ya kwa sababu ya renki. Kiukweli ile ilikuwa inatuumiza kichwa ile. Mtu tunaweza kumshona goli 7 hapa, anakaje juu yetu kwenye renki za CAF? How? CAF wenyewe walikuwa wanatuuliza, hatuna majibu. Nyie Yanga hawa wanakuaje nafasi ya 7 kwenye renki za CAF na mnaweza kuwapiga 7? Tukawa tunakosa majibu, ile confidence ya kuongea tukawa tunakosa. Lakini tukasema tupeni subra, tuamini kwenye wakati. Hili jambo wala sio zito kama linavyoonekana. Kwa kuwa sasa hivi corona haipo, kila mtu ana nguvu zake, hamna anayepunguzwa punguzwa, tutaona ukweli uko vipi hapa. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, hata tujasubiri sana. Miaka miwili mitatu, Jumamosi inshallah tutakuwa na fyekeo kubwa kulikweli. Bonge la fyekeo. Kukaa kila mtu atakaa kwenye nafasi yake. Tutakusanya pointi za kutosha, tutadumbukia kwenye nafasi tunayostahili kuwepo. Hii club sasa hivi inatakiwa igombanie huko mama kubwa kubwa. Unaona inakuja hii club bingwa ya vilabu hii ya dunia hii. Hiyo Club World Cup. Nataka Yanga twende huko. Twende huko. Timu mbovu kama Wydad inashiriki huko na tumewanyima mchezaji hapa. Takuwa twende huko Yanga huko. Ilikuwa ni hatua tusogee, tusogee tufike pale. Mungu ametusaidia na Jumamosi ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo wana Yanga Jumamosi tena Vice ametupa slogan nzuri hapa. Tutaitumia hii Priva. Hii wekeni kabisa hii. Jumamosi ya kufyeka kichaka. Tunakwenda kufyeka kichaka kitutuumiza kichwa muda mrefu. Tunaondoka nacho. Kwa hiyo wananchi, kama ulikuwa una sababu ya kuja uwanjani, hii nyingine tunakupa. Jumamosi lazima uje ushirikiane na wenzako kuiweka klabu yako mahala inapostahili. Tupande kwenye nafasi kubwa. Na hata ukiangalia zile timu 10 ambazo zipo kwenye renki pale, timu ambazo zipo Champions League nafikiri hazizidi 4 5. Wengi wameshapotea potea, wapo huku shirikisho, wengine hawapo kabisa. Kwa hiyo nafasi ya sisi kuja juu zaidi. Kwa hiyo tukitumia vizuri huu msimu vizuri, naamini hii klabu bingwa ya dunia inayokuja hiyo, kama hatutapitia hatua ya kuwa bingwa wa CAF, tutatumia hatua ya kuwa kwenye top 4 kwenye renki kule, tukadumbukia sisi. Nazungumza hapa unashangaa tunafanya press, Yanga inaenda kucheza zake na Man City huko. Wadhamini mnajaa tu. Ona mambo hapa. Kwa hiyo tuombeane kheri, twende pamoja kwenye tukio hilo. Amezungumza Vice hapa, kutakuwa kuna ratiba mbalimbali ambazo tutazifanya kuelekea siku ya Jumamosi, na moja katika hiyo ni ratiba ya kufanya dua. Tayari kikosi kimeshawasili hivi ninavyozungumza na nyie, kikosi tayari kipo hapa Zanzibar na tumekuja na wachezaji wote kasoro mchezaji Farid Musa Malik ambaye yeye alifanyiwa operation na tulitangaza atakuwa nje ya uwanja wa kipindi cha miezi mitatu, lakini wengine wote wamekuja hapa. Na sababu ya kuchukua wachezaji wote kuja nao hapa, ukiangalia ratiba ya Young Africans sasa hivi hapa kwenye Champions League kuna ligi inafuatia mechi tatu back to back hapa. Tuna mechi hapa na hawa CBE, tuna mechi Mbeya na Ken Gold, tuna mechi na KMC, tuna mechi na Pamba. Tumetaka kuwa na kikosi pamoja, tu train pamoja, wanaopata nafasi kwenye mechi hii wapate nafasi, ambao hawatapata nafasi wajiandae kwa ajili ya mechi inayofuatia. Na ndio maana tumesafiri na kikosi chote. Kwa hiyo tayari timu imeshaingia hapa na leo tutakuwa na programu ya mazoezi jioni. Tutawatangazia ndugu zangu waandishi wa habari namna gani mnaweza kuja na nyie kuripoti haya mazoezi ya leo, na kesho pia tutakuwa na mazoezi mengine, lakini tutakuwa na program kesho ya mkutano wa waandishi wa habari ambao utafanyika hapa hapa wa makocha ambao watakuja kuzungumza. Kesho Ijumaa kuna dua maalum, na hii dua hii imeombwa na wazee wetu wa Zanzibar kwamba msimu huu si ndio umeanza huu na timu si imekuja hapa, tufanye dua pia ya kuiombea timu yetu, tuombee wachezaji wetu, Mwenyezi Mungu awaepushe na hizi hasad. Maanake unapokuwa bora sana na hasad nazo zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kufanikiwa tunazalisha pia roho mbaya, roho mbaya nyingi huko. Kwa hiyo wazee wakasema tufanye dua, lakini pia tuwaombee makocha wetu, tuwaombee na tuwalinde kwa wivu mkubwa viongozi wetu Young Africans ambao tuko nao. Ni viongozi vijana vijana hawa wanapitia mengi, bila dua zetu wana Yanga wanaweza kidogo wakapata shida. Kwa lazima tushirikiane kuwaombea na lakini pia tujiombee na sisi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Tuwaombee waliotangulia mbele za haki wenzetu, na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu pia atujalie. Maana maadui pia nao wamekuwa wengi. Sasa hivi ukivaa jezi yao ukitembea unaonekana kama unaringa hivi. Kumbe ni timu yako. Unaonekana kama unatambia watu. Kumbe umevaa tu mtoko unatembea zako mtaani, unaonekana kama unatambia tambia watu. Kwa hiyo kesho inshallah kwenye madrasa inayoitwa Sifat Nabawiya. Sifat Nabawiya ipo Kilimani
Maarufu kwa Msolopo.
kwa Msolopo maarufu, yes, Kilimani kwa Msolopo. Pale patakopa na dua maalum. Tutaanza dua asubuhi. Hii asubuhi hatualiki mtu. Hii yetu. Tukimaliza salatul Ijumaa tutakuja pale sasa kufunga dua. Haya masaa matano ya asubuhi kinasomwa nini? Hiyo haiwahusu, ni yetu. Si ndio Vice?
Kabisa.
Haya ni yetu, kimya kimya. Masaa matano, hamna mtu anaomba maji wala kuomba nini, matano. Nazungumza na Mungu tu pale. Na kama kuna mtu alinikosea ajue nina masaa matano kesho ya kuzungumza na Mungu ya jambo lake. Vice, na wewe kama kuna mtu tu majina tu. Masaa tunao masaa matano.
Limeisha, nitakuwepo.
Mimi jina la kwanza Kolo lazima niliweke pa kwenye ubani. Wayumbe, wafungwe, wapotee. Tata. Hii lazima hii, wala sifichi, taweka. Masaa matano baada ya pale tutakwenda kuswali. Tukimaliza swala tutarudi kuja kukamilisha dua. Kutakuwa na msaada ambao wenzetu wa GSM Foundation watakuja kuutoa pia. Baada ya hapo tutafunga dua, tutakwenda kunywa supu. Swala la supu ni swala nini hili? Mwambata. Mwambata eh? Ni swala mwambata na Yanga. Yaani tunaambatana nalo. Kwa hiyo baada ya dua Ile mida ya 7:00 tutakunywa supu. Tukimaliza supu tunakuja kuendelea na program nyingine. Vice amezungumza vizuri, tiketi zinakimbia na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kesho huenda tukawa tumezimaliza kabisa tiketi za mchezo huu na watu wakaanza kujiandaa na mchezo wenyewe siku ya Jumamosi. Sasa hapa tunao wadhamini mbalimbali ambao tumeshirikiana nao kwenye hamasa ya wiki hii, na kwa kuanza tutamkaribisha mkurugenzi wa masoko kutoka Kamisheni ya Utalii hapa Zanzibar, dada yangu Rahma Sanya, ambaye atakuja kutueleza mengi mazuri ambayo yanapatikana kwenye mambo haya. Unajua utalii hapa Zanzibar ndio kama, yani utalii na Zanzibar ni mwambata na wenyewe. Na wenyewe mwambata, si ndio bwana? Ehe.